Kwingine ni kwamba wanaharakati watatu wa haki za kibinadamu wamefikishwa mahakamani Kibera leo hii wakikabiliwa na tuhuma za kuhusika katika uharibifu wa mali wakati wa maandamano ya Juni 25. Watatu hao John Mulingwa Nzau, Mark Kamiani na Francis Mwangi watasalia kizuizini hadi tarehe 25 Julai ambapo kesi hii itaendelezwa mahakamani Kibera. Watatu hao walikamatwa Ijumaa iliyopita katika kaunti ya Machakos na kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Muthaiga. Katika maelezo yaliyowasilishwa upande wa mashtaka, simu na vifaa vya kielektroniki vilitwaliwa kutoka kwa watatu hao vitafanyiwa uchunguzi wa kitaalam, huku waendesha mashtaka wakitaka wapewe muda wa siku 21 kukamilisha uchunguzi. Aidha, mashirika ya kutetea haki za kibinadamu yamelaani vikali kukamatwa kwao, wakisema hakuna ushahidi wa kuwahusisha na kosa lolote.
I also
The types of offenses presented as the possible offenses under investigations include arson, stealing, housebreaking, and malicious damage, all of which offenses are cognate offenses.
There has been no evidence linking the three to the unlawful events that occurred on that day, and there have been no reasons provided for why these three renowned human rights defenders have been specifically targeted.
So the ruling is reserved for 2nd of July at 10 a.m. and the response will remain in police custody until then.